Uongozi wa klabu ya Simba umetoa taarifa kwa umma ambapo taarifa hiyo inaeleza kuwa klabu ya Simba imefanya uteuzi wa Bi Zubeda Hassan Sakuru kama kaimu mkurugenzi mtendaji mkuu wa klabu hiyo baada ya kusitisha mkataba na aliyekuwa mtendaji mkuu wa klabu Francois Regis. Simba haijaweka bayana sababu za kuvunja mkataba na Regis, ila imeeleza kuwa uamuzi huo ni kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wao. Bi Zubeda yuko mbioni kuhitimu shahada yake ya kwanza ya uzamivu. Ana shahada mbili za uzamili katika utawala wa umma kutoka chuo kikuu cha Warwick cha nchini Uingereza na chuo kikuu cha Mzumbe Tanzania. Pia ana shahada ya kwanza kutoka chuo kikuu cha Mzumbe. Aidha, Zubeda amefanya kazi kama meneja mradi wa Simba akimsaidia Bwana Kajula aliyekuwa CEO wa Simba kuhusu mchakato wa kutengeneza sera na ushauri wa masuala ya kiutendaji. Lakini vile vile taarifa nyingine inayoendelea katika klabu ya Simba ni juu ya maandalizi ya timu hiyo kwenda kuikabili klabu ya FC Bravos ya Angola katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika utakaochezwa siku ya Jumatano ya Novemba 27 kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi katika michuano hiyo barani Afrika, ambapo katika kundi la Simba la kombe la shirikisho barani Afrika iko na Constantine ya Algeria, Sfaxien ya Tunisia, FC Bravos ya Angola na Simba wenyewe ambao wako hapo. Tumsikilize hapa Ahmed Ally akizungumzia maandalizi ya timu hiyo.
Tarehe 27 tuna mchezo dhidi ya Bravos do Maquis na maandalizi yameanza rasmi baada ya timu kurejea kutoka Mwanza. Jana tulikuwa na mchezo pale Mwanza tukapata ushindi, na baada hapo timu ikarejea usiku. Ninavyozungumza nawe hivi sasa mipango na maandalizi imeshaanza kuelekea mchezo wetu wa siku ya Jumatano. Lakini mchezo huu ili tuweze kutimiza malengo yetu ni lazima wanasimba watuunge mkono, na kutuunga kwao mkono wanasimba ni kuja kwa wingi siku ya tarehe 27 ili twende tukatimize ubaya ubwela tarehe 27. Tunahitaji kushinda tu siku hiyo, hatuna option nyingine. Tunahitaji kuanza vizuri kombe la shirikisho barani Afrika. Ili kuanza vizuri manake lazima tupate ushindi.